Habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe mara tena, mpendelevu wa idhaa ya Kiswahili ya redio ya kijamii Kivu, popote pale ambapo unatutegea sikio, bila shaka natumai kuwa u mzima wa afya na kukaribisha kwa mara nyingine kufuatilia kwa ukaribu uchambuzi wa habari ambao unajumuisha na ukurasa wa habari muhimu leo hii, ripoti za waandishi wetu toka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na burudani, pia habari za kitaifa na zile za kimataifa. Mimi naitwa Grace Pascal, ni mchambuzi wako wa siku. Ufundi wa mitambo ni wake Antoine Malashi. Basi karibu msikilizaji. Na kabla ya uchambuzi wa habari kwa kina, hebu tufuate habari muhimu ambazo za leo zitaletwa kwako na Bibu Kurutantini.
Asante sana Bi Grace Pascal kwa kunipa fursa ya kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu leo. Tutaanzia katika mji wa Baraka baada ya kitengo cha Regideso kujipongeza kwa miaka 5 ya utendaji wa kazi ndani ya mji wa Baraka. Hatimaye raia wametoa mapendekezo yao ambako wamoja waomba kuongezwa kwa bomba za maji ndani ya kata zenye mapungufu, huku wengine waomba kupunguzwa kwa bili za maji au facture. Na huko Lugushwa imeanzishwa siku ya kwanza ndani ya usultani wa Wamuzimu Palugushwa ndani ya tarafa ya Mwenga, siku bila kazi inayoitishwa nalo shirika la raia EMSCO tawi la Lugushwa ili kuomba makampuni ya uchimbaji dhahabu ya Uchina kutekeleza buku ya makubaliano nao raia wa eneo hilo. Na huko Moba, uzinduzi wa mitihani ya serikali kwa wanafunzi wa darasa la sita umefanyika kwenye shule la primari Mwanga kijijini Kirungu Jumatatu hii ya tariki 6 Mei mwaka huu, ambako makandideti 2214 ndio walioshiriki katika mtihani huo. Tutamalizia habari yetu muhimu na huko mjini Kinshasa, jumuiya ya nchi za kusini mwa Afrika SADC imetaja kulaani vikali mashambulizi ya kutisha yaliyotekelezwa nao waasi wa M23 dhidi ya kambi ya wahamiaji wa ndani wa Mugunga mjini Goma. Ni hayo tu kama habari muhimu, mwenzangu Bi Grace Pascal.
Acha nikushukuru sana Bibu Kurutantini. Na sasa ni taarifa kamili. Kundi linalomuunga mkono mbunge wa taifa mchaguliwa wa tarafa ya Fizi Nyamangyoku Ishibwela Obedi limetembelea familia iliyopoteza watoto wanane waliofariki kutokana na mafuriko katika kijiji cha Kiiminyo kwenye kisanga cha Ubwari kwa lengo la kuwapa pole na kufikisha msaada aliyotoa mbunge huyo wa taifa hii Jumatatu ya tariki 6 Mei mwaka huu tunao katika kata la Mwemezi mjini Baraka. Mwenzetu Safari Almasi ameambatana nao na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Ni kupitia nyimbo hizo za maombolezo ndipo familia hiyo iliyokumbwa na maafa inaendelea kuomboleza. Majonzi, simanzi na huruma vinatawala miongoni mwa familia. Kubwa zaidi ni ya mama mzazi wa watoto hao waliofariki kutokana na mafuriko katika kijiji cha Kimino, ambaye hali yake si nzuri kutokana na majeruhi aliyoipata. Katika mazungumzo na Redio Kivu, Bwana Kashindi Michel, coordinator wa kundi linalomuunga mkono mbunge wa taifa Nyamangyoku Ishibwela Obed, ameanza hapa kuonyesha lengo kuu la wao kuwasili Pamwemezi ambako familia hii inapatikana kwa sasa.
Tumekuja hapa kwa malengo ya kutoa faraja, ingawaje anayefariji ni Mungu. Tumeagizwa na Professeur Dr. Ingenieur Pasteur Honorable Nyamangyoku Obedi Ishibwela kuja kuona ile familia iliyopatwa na yale majanga yaliyotokea pale Kimino pa Ubwari. Hakuna cha ajabu, lakini tulifanya kama vile ishara tu ya faraja. Kuna pesa ambazo tulitoa, yani bahasha ya pesa inaweza ikawasaidia kwenye mambo madogo madogo, lakini pia tulitoa piese mbili ya nguo na unga ambao unaweza ukawasaidia kutengeneza hata uji, kwa sababu ni familia ambayo kwa kweli hata wewe mwenyewe ukiona unaweza ukatoa machozi. Kilichotugusa ni vile tu kila mwanadamu ana haki ya kuwa asiste. Tuliguswa kwa sababu sio rahisi uzae watoto wako 5 au 8 au 9 kama walivyopotea, alafu usikie Wote walifariki au walipelekwa na mafuriko. Ni jambo la kushangaza, ni jambo la kusikitisha, ni jambo la uchungu, na ndio hiyo ni mojawapo ya sababu kubwa, ingawaje huwa tunavifanya tu kwa watu wa kawaida waliofiwa kawaida, huwa tunafanya assistance kwa sababu kila mwanadamu ana haki ya assistance. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa ambacho kilituvutia sana kuja kufanya ile assistance amas, paske tulikuja kaa watu 10 hivi kuja kufanya ile assistance.
Upande wake baba wa watoto waliofariki na mafuriko ametaja kufurahishwa sana na utu aliofanya mbunge wa taifa Nyamangyoku, huku akiomba endelee kuwa na moyo kama na huo.
Ni kweli nimefurahi na nasema Mheshimiwa Honorable, hali kama hii aiendeleze hata kwa watu wengine, na nimeshukuru sana kwa msaada nimeupata uliotumwa. Nitakachokiomba mimi kama baba wa watoto waliofariki, nitaomba tu mheshimiwa hilo aendelee nayo kabisa, aendelee na kwa wengine na kwa wengine na kwa wengine. Ni kweli mimi ningeomba serikali, ukiangalia kile kijiji cha Kimino, kijiji kimebaki katika hali mbaya, kwa sababu nikiangalia tathmini ndiyo iona pale, naona nyumba nyingi zimebomoka, nyumba nyingi zimekumbwa na maji ya Tanganyika na zingine zimekumbwa na maji ya mafuriko. Walio wengi kwa ushuhuda mimi nimeona wanalala makanisani na wengine mashuleni. Kwa hiyo ningeomba mashirika na serikali zingefanya jitihada kubwa sana kwa nguvu zote kusaidia wanakijiji wa ule mji.
Hata hivyo, Bwana Deo Saidi Omari Chano, mkuu wa kijiji cha Kimino, ameshukuru vile vile mbunge Nyamangyoku, huku akiomba kwa serikali pamoja na mashirika ya kiutu kwa jana misaada waanga wa mafuriko, kwa kuwa wanapitia hali ngumu ya maisha, hasa kukosa chakula na nafasi ya kulala.
Kwa kweli ni faraja kubwa sana sana tena sana. Ni kweli kwamba mfariji mkuu ni Mwenyezi Mungu, lakini vile vile tumemwona mzee Nyamangyoku alichokifanya ni kitu kikubwa sana kwa kuweza kujumuika pamoja na Mwenyezi Mungu na watu wengine katika faraja, katika kutupa faraja kulingana na makubwa haya ambayo ametupata, maana ni makubwa mno, lakini alichokifanya ni kikubwa sana na anatakiwa kuwa mfano wa kuigwa. Wengine viongozi wa mwige huyu mzee kwa hichi alichokifanya, ni hatua kubwa sana kwa kweli. Kama familia tunafarijika, tunafurahi na tunaomba Mungu amzidishie na azidi kumpa moyo kama huo. Kwa kweli mashirika ya kiutu na serikali tunaiomba ingefanya hatua za haraka sana kusaidia kwanza, kulingana na matatizo ambayo tumeweza kuyapata sisi kwanza, sisi kama sisi kwamba hatuna kitu tulichobakia nacho, familia yote imeteketea, nyumba zote zimeteketea, maana hatuna mahala pa kuishi kwa sasa. Vile vile ndani ya mji wetu wa Kimino nyumba nyingi sana, zaidi ya nyumba 200 zimeweza kuteketea, watu hawana makazi, mashamba yamekwenda. Kwa hiyo misaada inatakiwa kwa haraka sana ili kuwaokoa wale watu. Watu wanaishi ndani ya makanisa, wengine ndani ya masomo, hawana nguo, hawana pa kulala, kuna nini. Kwa hiyo serikali inatakiwa ifanye hatua za haraka na mashirika mengine na watu wengine ambao wanaweza kusaidia ili waweze kutoa msaada ndani ya kijiji cha Kimino, pia na kuangalia familia. Kama sisi familia ya watu 9 yote imeweza kuteketea mara moja, ni jinsi gani mtu anapaswa kuona uzito wa hichi kilichotukuta na jinsi ya kuweza kuangalau kutusaidia na kuendekea mfano kama hii ambayo ameifanya mheshimiwa mzee Honorable Nyamangyoku.
Mwishowe, Kashindi Michel amesema kuwa walitembelea familia hiyo kwa kuwa ipo hapa katika muji wa Baraka, huku akiwapa pole kwa msiba mkubwa uliowakumba.
Bo, ujumbe ni kusema Mungu aendelee tu kuwafariji haswa kwa familia zilizopotea, kwa sababu hapa tuko kwenye ile familia iliyopoteza watoto 8 kati ya wale 9. Kwa sababu kulikuwa wale 8 waliopotea kwenye familia mmoja, mkubwa alipoteza watoto 5, mdogo akapoteza watoto 3, jumla imekuwa watoto 8, na yule ambaye ni wa jirani ndo alipoteza mtoto mmoja. Sio kwamba hatukujali wote, lakini hii ambayo tulijikuta kwanza tuko karibu ndo tulikuja kufanya ile assistance kwanza. Kwa hiyo ujumbe wangu kwa watu wote na haswa kwa Professor Dr. Engineer Nyamangyoku Obedi Shibwela kwamba hii familia kusema kweli inatia huzuni, na hata kwa wengine wenye kuwa na ule moyo mwema, sio tu professor, sio tu honorable, anaweza pia akafanya ile assistance kuja kuangalia hii familia kwa sababu inatia uchungu, inatia huruma.
Tukumbushe kuwa watu 9 waliweza kufariki katika mafuriko hayo yaliyotokea tarehe 27 Aprili 2024 katika kijiji cha Kimino kwenye kisanga cha Ubwari tarafani Fizi.
Tukiwa bado jijini Baraka, mkuu kiongozi wa shirika la raia ndani ya mji wa Baraka Sosiko RDC Abecha Kubuta Jojongonda ameomba wananchi wa Baraka na kando kando kupokea kwa mikono miwili kampeni ya chanjo ya mifugo ili kuziepusha na magonjwa. Mwito huo ameutoa alipokuwa na mazungumzo na Redio Kivu Baraka siku ya kwanza ya wiki hii tunayo ndani ya mji wa Baraka.
Kufatana na vaksin ya kutunza wanyama kwa kupitia mradi wa PICAGL ambapo ni serikali imetoa ili kusaidia watu ambapo wamefuga. Tumewahi kupartisipe sana katika vikao vingi au mafunzo mengi juu ya mavaksin ya wanyama. Kwetu sisi ni furaha kubwa kwa sababu serikali imeona kwamba sio watu tu ndio lazima nao watunzwe, na lazima pia nyama nazo zipate chanjo ili kupiganisha magonjwa ambapo inakuwa inasumbua sana minyama au mifugo. Na kwa hiyo kufatana na hali ya kutunza pia mifugo, serikali kwa kupitia hii kitengo ya PICAGL, projet ya PICAGL, basi kwa imepata na nafasi ya kupata ile tunaita mavaksin juu ya mifugo. Kwetu sisi kama Sosiko tunazidi kupongeza sana inspecteur wa peshe elevage katika tarafa la Fizi, yule ambapo amepata nafasi kwa kuplede ku niveau ya serikali, na serikali ikaitika ile ombi na kwa kuanza kupitisha ile watu wote ambapo wanafuga minyama, watu wote ambapo wanakuwa wana mifugo lazima waitike mifugo yao ipate chanjo, kwa sababu hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kusaidia mifugo ambapo sasa hivi inaishi katika hali ya magonjwa tofauti na chanjo. Ni kama jinsi watu nao wanapata chanjo kuanzia wakati wanazaliwa hadi wanapofika miaka 5, ni hivyo hivyo minyama nayo pia inakuwa ina chanjo. Kwa hiyo lazima watu ambapo wana mifugo wajimanifeste, wapeleke mifugo yao. Watu wale wa machanjo wanafika kwenye nyumba, lazima unawakaribisha, unapigisha chanjo hiyo mifugo, na itasaidia sana kwa watu kuwa wanatunza mifugo kwa alama nzuri.
Huyu ameomba wananchi kuto kuzubaa unapoona umuhimu wa tiba hiyo kwa mifugo, kwani tiba ni bora kuliko kinga.
Chanjo hiyo najua imeanza na inakuwa na siku 2 tangia ianze au siku 3. Kwa hiyo ni sisi tunaomba watu wote, raia wote wa tarafa la Fizi na wa jiji la Baraka kwa upekee, lazima wapeleke minyama yao ili ipate chanjo. Wakati wale wapana chanjo wanapofika kwenye mlango wako, lazima wakaribishe, peleka mifugo yako, na wakati unawapatia mifugo basi wana lazima kuitunza, kwa sababu hakuna ingine kitu ambapo inashinda chanjo, kwa sababu chanjo ni mojawapo ambapo inakuwa inakinga minyama kwa kupitia magonjwa fulani fulani ambapo ile minyama inapata, notama mbuzi, kondoo, ng'ombe na ingine aina yote ya nyama ile ambapo wale ambapo wapiga chanjo watakuelewesha zaidi. Kwa hiyo ni kwetu sisi kuomba wapiga chanjo na uraia wote kwa ujumla ni kuitika chanjo ili minyama yetu au mifugo yetu iendelee kuwa naishi na usalama kuliko kuwa na kila mara inapatwa magonjwa.
Daima ndani ya mji wa Baraka, baada ya kitengo cha Regideso kujipongeza kwa miaka 5 ya utendaji wa kazi ndani ya mji wa Baraka, hatimaye raia wametoa mapendekezo yao, ambako wamoja wameomba kuongezwa kwa bomba za maji ndani ya kata zenye kuwa na mapungufu, huku wengine wameomba kupunguzwa kwa bili za maji au faktiri. Kisha mazungumzo nao raia ni kwamba tunakwenda kwenye msimu wa kiangazi ambako ni vigumu kupata mvua, hivyo ni vema Regideso kuweka bomba nyingi. Pia kitengo hicho kiwe na tabia ya kukarabati mirija yenye kuharibika mara kwa mara kama walivyozungumza nasi.
Hii ya kwenda Matata, hii hatuna mabomba. Maana ni huu mabomba wale ba marehemu waliachaga tuna hivi ulishakuwa na mashida. Hawatengeneze, tunaona we peke gisi kule pale kuna ku. Ile ndio shida ya Matata, wa Matata kuna bomba yenye iko. Kuliko naongeza zingine mabomba kule yulu, lakini kuchini hakuna. Nasikia kama ziko zinaharibika, siye ndio tulikuwa tunafanya bidii yote tutengeneze. Jua wote tena batengenezaka. Hii mate hapa. Si peke tunauzaka, tunaanza uza juu ya hii nani. Sasa watu wote wa kule chini walikuwa wanakosa maji, lakini faida ya maji haiko ya mtu mmoja. Mimi ningependekeza hivi, ingeongeza maji zingine mabomba batume kwa hii mai ya kule yulu. Haiko.
Ko hii tu ubu mai bwa huku abuko bunaenea mabomba zote za huku.
Tunaona vile tena tunatenda tena kuteseka tena juu ya mai, juu mamvula inaenda katika. Tukashota mai kwanza, tuseme tulikuwa shota tu mai ya mvula ndio tulikuwa tukwa tumikisha. Sasa hivi tutapata tena mai wapi? Na Regideso yenyewe kwenda pandisha pandisha tu mai hapo kwa betu tafanza. Zamani tulikuwa shota mbidomo sekanti, lakini hivi kwa ni tatu sensa. Kujuma tuseme tunashota katu mara ine kujuma. Ndo basi. Kifupi ni kwamba sasa tupati mai, kupata mai yetu kwa kwatu ni tabu. Mai kikia na witere kata kia na senkere kama ni sizere kufika witere mai naenda. Ikikia na kenzere kufika sizere mai naenda, mai hatuna mai.
Tatizo yenye iko ni kwa sababu ya facture ni ya mrefu sana. Tunaona sasa wanatunyanyasa kunjia ya maji, mkulipa facture ile inatusumbua sana tena sana. Nakuta facture inakia toka 100,000, 200,000, ile inatusumbua sana kusudi upate kwanza ile saa mile binalomba sana kwa kuta kumwezi mnauzisha hata kama ni di mile nakia pata facture ya saa mile utailipa hai. Tangia tutie marobine, batu wa mingi wanalalamika sana. Wakati tunakutana na kule unakutanisha mtu anasema mimi sipate maji, lakini facture inatoka ya mrefu. Na wakati mwingine unakutanisha kama facture kila mtu analalamika sana kila wakati. Kwa watu ya Regideso watusaidie, waangalie jinsi wenye watakuwa natupunguzia facture.
Kule Lugushwa imeanzishwa siku ya kwanza ndani ya usultani wa Muzimu Palugushwa ndani ya tarafa ya Mwenga, siku bila kazi inayoitishwa nalo shirika la raia Emisco tawi ya Lugushwa ili kuwaomba makampuni ya uchimbaji dhahabu ya Uchina kutekeleza buku ya makubaliano nao raia wa eneo hilo. Taarifa tunazo ni kwamba kwa siku hii ya kwanza ya siku bila kazi, shughuli zote za kibiashara na zingine zimesadikika kufungwa nao wananchi wa eneo hilo, kama alivyoeleza hapa Tantilog ya Binamwisho, mratibu wa shirika la raia Emisco Palugushwa.
Ndiyo bwana journalist, Lugushwa tuko mu ville morte ya siku 3 kuhusu juu ya dossier ya Bachinois kutuharibishia barabara, kuharibu barabara, kufika Lugushwa kuchimba madini kiolela bila hata kurespecter cahier de charge la population ya Lugushwa. Lugushwa hatuna mafashi yote ambayo iko wana exploiter, iko wanachimba madini. Hatujue kwanza madini ndio zishiwa nchi gani. Pili, Lugushwa masomo ni za nyasi ndio watoto yuko wanasomea amo. Tatu, barabara hakuna. Nne, hata mahopito hakuna. Ndio tuna déclarer bafanye cahier de charge na population wafanye cahier de charge, watengeneze ya kwanza, watengeneze barabara kutoka Kitutu mpaka Lugushwa, na inafika Lugushwa watengeneze na watengeneze barabara zote za mgini ya nani ya Lugushwa. Barabara itoke Bwalala ifike Kigumo, itoke Kigumu ifike Mapale, itoke Mapale ifike Njoli Njoli, itoke Njoli Njoli ifike G3, itoke G3 ifike Carriere A, itoke Carriere A ifike Zibo, na itoke Kolo, barabara itoke Kolo ifike Mapale. Kisha pale banatufanyizia manyumba ama mabâtiments za madispensaire. Kisha kutufanyia mabâtiments za madispensaire, watujengee masomo. Coopérative iko 5 hapa Lugushwa. Barabara banaweza changia, bulo mabitu wengine banaweza changia, banaweza fanya hata moja moja, itatusaidia sana bwana journalist.
Kwa nini mumefikiria kuprocéder directement na action citoyenne hiyo ya ville morte kuliko kuwaita kwanza ili mudéfinir nao, surtout kuwaonesha umuhimu ya ile cahier de charge, Cordo?
Ndiyo bwana journalist, kama tunafikia leo hii kwa hii date kufanya ville morte, sababu biko déjà mwaka mzima biko bana exploiter Lugushwa, na mwa hii mwaka mzima biko na exploiter Lugushwa, abapende kufanya cahier de charge Lugushwa, abapende kutengenezea population madroit citoyenne za population Lugushwa.
Hata hivyo, ameongeza kuwa kwa sasa barabara inakuwa katika hatari, kwani kila namna ya usafiri haiwezekani kwa wananchi kupita, kama alivyorejea mara tena.
Lugushwa ukifika kutoka Kitutu nako unaingia Lugushwa, banazidi kutuharibishia mabarabara. Mvula ikinyesha kesho kesho yake kuko nafasi ambayo katikati ya Nyangulube na Nyasa hata mtu hawezi pata mgulu ya kupita na mgulu.
Moto sasa ni problème, na hata mtu akiangukia ndani ya zile shimo ziko na natuachia munjia bila kutengeneza, inaweza ikaruhusu hata mtu kufa. Ni pale tunajikuta kama inakuwa ni kaoneo, tunafikia mkufanya hii madroit citoyen kwa gisi batutengenezee na batupatie mahaki zetu za raia.
Umefanya journée ville morte, je, wananchi wameitikia hiyo kweli kweli au ilikuwa sans effet?
Antuka ville morte ya Lugushwa kwa leo, wana journaliste, kwa kweli population yote ya Lugushwa iko kumugongo yetu. Population yote ya Lugushwa inakubali ville morte. Hakuna soko ilifunguliwa, hakuna boutique ilifunguliwa, hata mapharmacie zilifungwa, hata manyumba za chakula ama marestaurant zilifungwa, hata masomo haikusomeka, na hata na watoto waliunga mkono ville morte, hata na wanafunzi. Ni shida sana bwana journalist, mpaka sasa hii Lugushwa ni huruma, ni huruma Lugushwa nzima. Kwa upande wa serikali, bwana journaliste, tunazidi kuwaomba na tunawasihi kama sisi Washinwa wapende kujibu kuma droit citoyen ya population ya Lugushwa, kama vile barabara na zile hii mambo yote na kufasiria masomo, kujenga masomo, kujenga mahôpitaux, hatutatoka barabarani kabla tuyapata ile jibu, sababu ni unyang'anyi. Or ziko zinachimbwa, hatujue hesabu, hatujue zinauzishiwa mwinchi gani, haziuzishiwe Mkongo, tuko tunasikia or ziko zinauzishiwa mu pays étranger. Mbo ile yote ni faida ambayo kunaenda nje ya nchi yetu. Ni kwa ile bwana journaliste. No, si journée yetu haiko leo tu, tukipata jibu leo, wakitujibu leo na leo leo tunaiacha. Mais wakisema hawatujibu, tutaendelelesha hadi mwisho kwenye wataweza tujibu. Tutaendelesha, tunakataza katakata carburant ama mazutu ya Bashinwa kupita ndani ya katikati ya hii ville morte yetu. Tunafunga barabara hapa Kilunga.
Na sasa nampisha Omari Makelele Uzili kwa habari za michezo.
Bigras Pascal. Leo katika habari za michezo ni kwamba michuano ya ligi ya jimbo la Kivu Kusini yaendelea kutimua vumbi huko katika jiji la Bukavu ambako mechi takriban tatu zilipigwa katika uwanja wa La Concorde ambako timu za hapa tarafa la Fizi mbili ziliweza kucheza majira saa 8 kamili. FC Tour du Congo ya hapo Sebele waliweza kukiona cha mtema kuni, hivyo nikisha kutambiwa mabao 2-1 na vijana wa DC Urafiki hapa nyumbani Baraka, huku timu ya Tepe Mobale wakaweza kuwatandika timu ya FC Nundu Sport kutoka Nundu mabao 2 bila majibu. Tuwakumbushe kuwa golikipa wa FC Nundu Sport aliweza kuonyeshwa kadi nyekundu katika mchezo huu kisha kushika mpira akiwa nje ya eneo lake na hivyo kuonyeshwa kadi nyekundu na kusababisha madhara mengi upande wa klabu hiyo ya FC Nundu Sport ambayo ni mara yake ya kwanza kushiriki kunako michuano hiyo ya ligi ya jimbo la Kivu Kusini. Lakini michuano hiyo itakuwa ni kuendelea siku ya pili ya wiki hii ya tariki 7 Mei ambako mechi tatu zitaweza kupigwa katika uwanja wa La Concorde majira ya saa 6 kamili za mchana. FC Juventus watapepetana vikali dhidi ya FC Amitie, huku FC Victoire watakata mzizi wa fitna dhidi ya Tepe Kiliba Stars kutoka Uvira, na timu ya FC Flash Noir watakipiga dhidi ya Bukavu D. Matokeo ya mechi hizi ni katika uchambuzi wetu wa habari zinazofuata. Lakini vile vile tariki 8 mwezi huu timu mbili za hapa nyumbani Baraka zitaweza kucheza majira saa 6 kamili, itakuwa ni siku ya tatu. CS Vijana Prestige watapepetana vikali dhidi ya FC Boadera, na majira saa 8 kamili ED Mbila watakipiga dhidi ya Bukavu D na timu ya FC Malwa watakipiga dhidi ya FC Katanga Sport. Tuangazie sasa katika nchi jirani ya huko Burundi ni kwamba michuano ya ligi hiyo maarufu Primus League tayari iliweza kutamatika siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili ya wiki iliyopita. Bingwa wa Burundi mwaka huu ni Vitalo na timu tatu ndizo ambazo zimeshuka daraja. Timu hizo ni pamoja na Tel Aviv, Tigre Noir pamoja na Magara Young Boys, na mfungaji bora wa ligi hiyo ni huyo mchezaji kutoka Rukinzo ambaye ni Deste Manurio ambaye alimaliza ligi akiwa na mabao 22. Huko katika bara la Ulaya, Bigras Pascal, ni kwamba siku ya pili ya wiki tunayo usiku kutapigwa mechi ya marudio ya ligi ya mabingwa katika hatua ya nusu fainali. Paris Saint-Germain katika uwanja wake wa nyumbani wa Parc des Princes watawapokea vijana wa Borussia Dortmund. Mechi ya awali iliweza kupigwa kule Ujerumani ambako Borussia Dortmund waliweza kuwatandika bao 1-0 vijana wapo nchini Ufaransa Paris Saint-Germain. Je, itakuwa namna gani katika mechi ya marudio? Tusubiri usiku wa siku ya pili itakuwa namna gani. Utaweza kujuzwa katika uchambuzi wa habari wa Radio Kivu kunako habari za michezo.
Tumalizie na tetesi za usajili za hapo hapo barani Ulaya ni kwamba washika bunduki wapo nchini Uingereza, Arsenal the Gunners wana makubaliano ya mazungumzo na klabu ya Brentford ili kukamilisha usajili wa kudumu wa mlinda mlango wake wa Uhispania David Raya msimu huu kwa pauni milioni 27. Klabu ya Getafe ya huko nchini Uhispania wameanza mazungumzo tena na klabu ya Manchester United kuhusu uwezekano wa kusaini mkataba mwingine wa mkopo kwa mshambuliaji wa Uingereza Mason Greenwood mwenye umri wa miaka 22. Na mwishowe ni kwamba mshambuliaji wa klabu ya Liverpool na wa timu ya taifa ya Uruguay Darwin Nunez analengwa na klabu ya FC Barcelona huko nchini Uhispania msimu huu kama mbadala wa mshambuliaji Robert Lewandowski mwenye umri wa miaka 35 ambaye vile vile inahakikishwa kuwa mchezaji huyo hataweza kuondoka msimu huu katika klabu hiyo yapo nchini Uhispania. Gazeti la The Sun limeweza kuandika. Naweka nukta katika habari za michezo.
Asante Omari Makelele Uzile. Msikilizaji, endapo ndo unajiunga nasi, nikukumbushe kuwa hii ambayo unaitegea sikio ni redio ya kijamii Kivu Baraka kwenye masafa ya FM kupitia mitabendi ya 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa ni habari za kitaifa. Kule Kinshasa ni kwamba Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC imetaja kulaani vikali mashambulizi ya kutisha yaliyotekelezwa na waasi wa M23 dhidi ya kambi ya wahamiaji wa ndani wa Mugunga mjini Goma. Mengi zaidi yametuandalia mwenzetu Baume Sadi Francois.
Katika taarifa iliyotolewa Jumapili tarehe 5 Mei, Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC ililaani vikali mashambulizi ya kutisha yaliyotekelezwa na waasi wa M23 dhidi ya kambi ya wahamiaji wa ndani ya Mugunga mjini Goma. Shambulio hilo lilisababisha vifo vya takriban raia 16 na kujeruhi zaidi ya wengine 30, kulingana na ujumbe wa SADC katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo SAMI DRC. Mashambulizi haya ya waasi wa M23 yaliathiri raia wasio na hatia, wengi wao wakiwa wanawake pamoja na watoto. Hivyo yalisababisha watu wengi kuyahama makazi yao, huku yakizuia pia njia ya usambazaji inayoelekea Goma na kuzidisha pia ugumu wa hali ya kiutu. Tangazo limeangazia kuwa kulenga raia wasio na hatia kwa maksudi ni kukiuka sheria za kimataifa za kibinadamu na kanuni za haki za binadamu. Mwisho wa kuinukuu. Mabomu yanayoshukiwa kudondoshwa nao waasi wa M23 yaliua takriban raia 15 na kujeruhi wengine 35 siku ya Ijumaa Mei 3, kulingana na ripoti ya muda iliyotangazwa nao viongozi wa mkoa wa Kivu Kaskazini. Makombora hayo yalilipuka katika eneo la Lushagala lililoko katika kambi ya wahamiaji wa ndani waliokimbia makazi yao katika wilaya ya Mugunga magharibi mwa mji wa Goma jimboni Kivu Kaskazini.
Na sasa ni ukurasa wa habari za kimataifa. Kule Burundi ni kwamba takribani watu 458 walazimika kuyakimbia makazi yao kutokana na mafuriko katika kijiji cha Rusiga, wilaya ya Rugombo, mkoani Cibitoke, magharibi mwa nchi ya Burundi, kilomita chache kutoka mto Ruzizi kwenye mpaka wa Burundi na DR Congo. Radio Kivu Burundi, Bukuru Elias Daniel anaripoti kamili.
Takribani watu 458 walilazimika kuyakimbia makazi yao tangu mwanzoni mwa mwezi Aprili 2024 katika kijiji cha Rusiga, wilaya ya Rugombo, mkoani Cibitoke, magharibi mwa nchi, kilomita chache kutoka mto Rusizi kwenye mpaka wa Burundi na DRC. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Cibitoke zinasema kuwa takribani nyumba 1118, ekari 978 za mazao mbalimbali kama maharage, mahindi, mashamba ya migomba na mihogo ziliharibiwa na mvua katika kijiji hicho cha Rusiga. Wakazi walioathiriwa wanahitaji chakula na dawa haraka. Shirika la Msalaba Mwekundu pekee tawi la Cibitoke likiwa limewatengenezea mahema, lakini licha ya juhudi za shirika hilo bado watu wakiwa wanahitaji blanketi kwa ajili ya kujikinga na baridi. Uongozi wa wilaya ya Rugombo umeonya kuwa athari kubwa inaweza kutokea kutokana na baadhi ya nyumba kuwa na nyufa zilizosababishwa na mvua inayoendelea kunyesha katika mkoa wa Cibitoke kaskazini mwa Burundi. Burundi imetajwa kuwa miongoni mwa nchi 20 zinazokabiliwa na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Tayari serikali ikiwa imetoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kusaidia ili iweze kuwahudumia waathiriwa wa majanga hayo. Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka Nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Na sasa ni ripoti za waandishi wetu kule jimboni Tanganyika. Ni kwamba uzinduzi wa mitihani ya serikali kwa wanafunzi wa darasa la sita umefanyika kwenye shule la primari Mwanga kijijini Kirungu Jumatatu ya tariki 6 mwezi wa 5 mwaka huu tunao, ambako makandideti 2214 walishiriki mtihani huo. Kwake Simplisi Nyurusi Mwendwa, inspekta wa pule ya sekondari, ataja kupongeza kazi zake kwa idadi kubwa ya wanafunzi walioshiriki mtihani tofauti na mwaka jana. Ili kujua mengi zaidi, tunajiunga na Isidore Kashulwe kwa kutoka Moba.
Mitihani isiyo ya kawaida ya serikali mwaka huu 2024 imeanza siku ya Jumatatu Mei 6 ndani mwa kitengo cha shule cha EPST Moba ya kwanza tarafani Moba. Uzinduzi rasmi umefanyika kwenye senta ya shule la kiprimari Mwanga mjini Kirungu. Kwa jumla wanafunzi wa kandideti 2214, kati mwao wanawake 685 na wanaume 1529 wamesubiriwa kwa ajili ya mitihani hiyo isiyo ya kawaida ya serikali mwaka huu 2024. Simplice Nyuzi Mulendwa, inspekta wa pula ya sekondari na mwakilishi wa kitengo cha shule cha EPST Moba ya kwanza, amejisifu na idadi hiyo iliongezeka kuliko mwaka 2023. Aidha, kwa hiyo amesalimu wadhamini na wazazi katika eneo hili kwa kuweza kuhamasisha zaidi watoto kuongeza masomo kwa shikamanifu. Siku hiyo iliyosubiriwa na wanafunzi wa kandideti kwenye mitihani hiyo isiyo ya kawaida, amewakazia kuwa na msimamo hadi kwenye mitihani ya kawaida.
Nous voici arrivés aujourd'hui
Tuoneni kufika hii leo kwa siku iliyosubiriwa kwa muda mrefu na wote wanafunzi wa kandideti kwenye mitihani hiyo isiyo ya kawaida. Mnapaswa kujua kama ni mitihani ya mwanzo inayoandaa mafanikio kama tunajikita kwa makini. Wa kandideti kuna ongezeko kuliko mwaka uliopita. Kwa hiyo tunapongeza zaidi wadhamini na wazazi katika eneo letu kwa kuweza kuhamasisha zaidi watoto kuongeza masomo kwa ushikamanifu. Kwa sasa kufikia kwa kipindi hiki cha mitihani ya serikali, tunapongeza zaidi wakandideti kujikita hadi kwenye mitihani ya kawaida, kwani tuseme ujio wa DRC upo ndani ya elimu.
et dans l'éducation.
Upande wake administrator wa tarafa ya Moba Kamfakiongo Victor ameitisha wakandideti kuwa na heshima kwa siku yote ya mitihani hiyo, haswa kila mmoja kujitegemea mwenyewe kwa manufaa ya kufaulu.
Vous êtes appelés à être disciplinés et surtout à compter sur vous-même.
Munaitishwa kuwa na heshima, haswa kujitegemea wenyewe. Ni mtihani sawa mitihani ingine yote, jitumeni kwa misemo mtakaotumika, muisome na kuisomororoa, muisikie kabla ya kuanza tasnifu. Mwandike kwanza kwenye karatasi ya pembeni na baadaye muweke kwenye karatasi yenyewe. Hivyo natumai zaidi kwenu, kwa matumaini kwamba mtafaulu. Fanyeni nguvu ili Moba iwe ya kwanza katika mkoa wa Tanganyika.
La province de Tanganyika.
Kwa siku ya mwanzo ya mitihani hiyo imeanza na tasnifu kwa wamoja na mkaguo kwa wengine, na itafuatiwa na mitihani ingine sawa ya utamaduni, usemi wa Kifaransa na ufundi, amefahamisha mwakilishi wa kitengo cha shule cha EPST Moba ya kwanza kwenye uzinduzi wa mitihani hiyo. Nikiripoti toka Moba, Isidore Kashule, Radio Kivu.
Na ni kwa ripoti hiyo ndiko tunakomea kwa uchambuzi wa habari siku ya leo. Naitwa Grace Pascal, ufundi wa mitambo ni wake Antoine Malashi. Aksanti msikilizaji kwa kutufuata. Kwa heri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.